Hey, chairman wa Gulf, si tuko hapa, tunaomba usaidizi wenu. Ndivyo mnatuona hapa, tuko wasichana watatu, sisi ni wa Kenya. Tumetupwa hapa saa hii ni miezi 2, hatuna chakula, hatuna mavazi. Bosi wetu alibaki na kila kitu yetu. Tukakuja tukatupwa Sakaka huku kwa accommodation. Tumekaa bila chakula, hii ndio maisha yetu, tunalala hapo. Hii ndio maisha yetu, mnaona.
Yeah, hakuna mattress as you can see. Tu ni hizi mabed sheet hata tangu tukuja zijaifuliwa. Wapa kwanza allergy imeongezeka huku ku sneeze. As you can see vitanda ziko lakini hazina mattress. Unaweza ona situation yenye iko. Chakula unaona chakula yenye tunakula, you can see. Hiyo ndio chakula tunakula na tunakula twice ama once ama sometimes tunakosa.
Tunakosa, tunalala njaa.
Tunalala njaa.
Alafu kuna jamaa anakuja hapa tunamuongelesha hata hatujibu chochote, anaenda tu.
Anaenda tu zake anakuachanisha.
Saa hii tuko na mwezi mzima huku tumekula tu kwa mwezi tunakula karibu mara tatu. Tunashinda njaa kutoka asubuhi, ukimuuliza anaanza kuteta. Sasa tunaomba usaidizi wenu, tunaomba mtusaidie.
Turudi tu nyumbani yake.
Kama huyu sister yangu hapa ni mgonjwa, tangu atoka kwa bosi yake hajapewa chochote, ni mgonjwa. Hii mwili yake ametokana vitu, anajikuna kila mahali.
Unaweza ona hizi,
Venye unaona hivi anajikuna, sijui ni nini hizi.
unaona hizi vidoda zingine zimejaa kwa macho.
Na tumetupwa na huku hatuna chochote, hana madawa. Sasa sisi tuko tu hivyo venye mnatuona hivi, hatuna eni. Tunaomba mtusaidie tu turudi nyumbani. Tunaomba mtusaidie turudi nyumbani, familia yetu inatutarajia bado.
Yeah, actually we need your help. Just do anything you can do at least ufike tu nyumbani salama. As you can see for me, sijalipwa mshahara ya this month, wamesema hawatanilipa. Hata actually mi usaidizi yenye nilipata kwa polisi ndo nikafika hapa. So we need your help.
Hizi nguo mnatuona nazo kwa mwili ndio zenye nguo tuko nazo.
Vile tulitoka tu kwa boss, ndo hiyo hatujaoga, as you can see hivi ndivyo tunakaa hapa. Yaani hata ukipata na monthly cycle inabidi sasa huku unateseka, unafunga hizi makaratasi at least you survive. Okay.
Tunaomba usaidizi wenu tafadhali.
Thank you. Unaweza ona situation yenye iko. Chakula unaona chakula yenye tunakula, you can see. Hiyo ndio chakula tunakula na tunakula twice ama once ama sometimes tunakosa.
Tunakosa, tunalala njaa.
Tunalala njaa.
Alafu kuna jamaa anakuja hapa tunamuongelesha hata hatujibu chochote, anaenda tu.
Anaenda tu zake anakuachanisha.
Saa hii tuko na mwezi mzima huku tumekula tu kwa mwezi tunakula karibu mara tatu. Tunashinda njaa kutoka asubuhi, ukimuuliza anaanza kuteta. Sasa tunaomba usaidizi wenu, tunaomba mtusaidie.
Turudi tu nyumbani yake.
Kama huyu sister yangu hapa ni mgonjwa, tangu atoka kwa bosi yake hajapewa chochote, ni mgonjwa. Hii mwili yake ametokana vitu, anajikuna kila mahali.
Unaweza ona hizi,
Venye unaona hivi anajikuna, sijui ni nini hizi.
unaona hizi vidoda zingine zimejaa kwa macho.
Na tumetupwa na huku hatuna chochote, hana madawa. Sasa sisi tuko tu hivyo venye mnatuona hivi, hatuna eni. Tunaomba mtusaidie tu turudi nyumbani. Tunaomba mtusaidie turudi nyumbani, familia yetu inatutarajia bado.
Yeah, actually we need your help. Just do anything you can do at least ufike tu nyumbani salama. As you can see for me, sijalipwa mshahara ya this month, wamesema hawatanilipa. Hata actually mi usaidizi yenye nilipata kwa polisi ndo nikafika hapa. So we need your help.
Hizi nguo mnatuona nazo kwa mwili ndio zenye nguo tuko nazo.
Vile tulitoka tu kwa boss, ndo hiyo hatujaoga, as you can see hivi ndivyo tunakaa hapa. Yaani hata ukipata na monthly cycle inabidi sasa huku unateseka, unafunga hizi makaratasi at least you survive. Okay.
Tunaomba usaidizi wenu tafadhali.
Thank you.